Cha Shalom. Naamini ya kwamba umekuwa na siku njema. Basi kabla tufunge siku hii, tungependa kuifunga na Bwana. Na pia kwa jina naitwa Daniel Kalu, ningependa pia kukufahamisha na kukumbusha ya kwamba tutakapokuwa tukiendelea, kuna msanii ambaye atajiunga nasi, atatuletea nyimbo, anaitwa Namsifu Elisa. Basi atatubariki na nyimbo ambazo zitatujenga, na naamini ya kwamba mahali popote pale ulipo zitakusaidia kuendelea kukua katika kiimani. Basi leo hii tutazungumza jambo tu kuhusiana na msamaha. Lakini kabla tuendelee ama kabla tuingie katika kusoma andiko, ningependa tuweze kupata ombi. Na tuombe. Mungu na Baba yetu unayetupenda, tunakuhimidi, tunakushukuru, tunakuinua, maana unastahili sifa, utukufu na nguvu. Asante kwa kutujalia uzima, afya na nguvu sabato hii ya leo, ili kwamba tukaweze kupata wazo jioni hii. Ningependa kuomba ya kwamba Roho Mtakatifu atuongoze sisi wenye dhambi, tufiche nyuma msalaba, tusionekane sisi bali onekane wewe. Mapenzi yako atendeke katika kipindi hiki tangu mwanzo hadi tamati, maana tumeomba ni kwa jina tukufu la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana pia mwombezi wetu. Amina. Basi ningependa kukupatia kisa fulani ambacho kilitokea katika hospitali mahali fulani. Wakati ule ilikuwa matabibu ama hospitali ile ilikuwa inahusisha sana watu ambao wameugua akili ama ambao hawana akili timamu, wengine husema akili punguani. Basi wale watu walikuwa wanasaidiwa katika uguzi ule, wakipatiwa matibabu, halafu inafika wakati ambapo wauguzi wale wanawaambia, tungependa kukupatia ruhusa ili kwamba uweze kwenda kwenu, ukutane na watu wa kwenu, ushirikiane na watu wa kwenu. Lakini kabla tukupatie ruhusa uende, kuna swala ambalo tungetaka utusaidie. Basi ni swala gani? Wanasaidiwa katika uguzi ule, wakipatiwa matibabu, halafu inafika wakati ambapo wauguzi wale wanawaambia, tungependa kukupatia ruhusa ili kwamba uweze kwenda kwenu, ukutane na watu wa kwenu, ushirikiane na watu wa kwenu. Lakini kabla tukupatie ruhusa uende, kuna swala ambalo tungetaka utusaidie. Basi ni swala gani? Wanamweka chumba fulani hivi. Halafu wanapomweka katika kile chumba, wanamwambia tunataka utusaidie kupangusa maji haya kwa kupiga deki. Kwa lugha mtaani siku hizo wanaita kumop. Sasa pale kando kulikuwa kuna sink ama kuna kibirika ambacho kilikuwa kina mfereji unamwagika maji. Sasa katika mfereji ule maji yanamwagika, yanajaza ile sink ama kile kibirika, halafu kisha kishajaa yanamiminika chini katika sakafu. Halafu yule bwana anaambiwa tusaidie kupangusa haya maji. Sasa wanamtizama, wanampatia muda. Wakimpatia fursa ile, yule bwana anaenda kupangusa na pangusa na pangusa. Halafu wanarudi wanatizama, ule mfereji haujafungwa, na anaendelea kupangusa pale chini, unajua hapa kuna shida. Lakini wakirudi wakipata yule bwana alifunga ule mfereji, maji hamwagiki katika ile sink, haijai, kwa hivyo hayapwai yakachafua ile sakafu. Basi wanajua huyu akili zake zimeanza kumrudia. Kwa hivyo wanamsaidia kuendelea kupata matibabu yake ya mwisho na kutoka. Ningependa kuzungumza kuhusu nini? Huende kama mtazamaji siku ya leo hata sisi pia tunakaa kama wale watu wale ambao akili zetu ni punguani. Tumefika mahali ambapo tunapaswa kupata uponyaji, lakini tumeshikilia kitu kimoja, hatusongi mbele. Kwa sababu gani? Huende ikawa shida hii ni msamaha. Angalia, ninataka kukupatia faida ya kusamehe katika maisha yako ya kiroho, maisha yako ya kifamilia, maisha yako ya kiafya na jamii, katika kila jambo lile. Na kabla tusome neno hili, ningependa kukumbusha kwamba mtazamaji, uko na fursa ya kupiga simu wakati ambapo tutakuwa tumeenda mapumziko na kusikiza wimbo. Tukirudi tena utakuwa na fursa ya kupiga simu na kutuma maombi ili kwamba tuweze kuomba pamoja nawe. Ninaamini ya kwamba utafanya hivyo, na tutakapokuwa tukiomba pamoja nawe, Mungu Baba atakubariki na hata pia atashughulikia hitaji lako ambalo uko nalo. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura yake ni ya 6. Mathayo Mtakatifu 6 mstari wa 14, Biblia inasema hivi, sikiliza. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Sikiliza. Yaani hivi kwamba msamaha ni jambo bora na manufaa katika maisha yetu, kiasi cha kwamba tunaposamehe wengine, basi Mungu wa mbinguni pia ana uwezo wa kutusamehe. Lakini wakati ambapo tutasusia tusisamehe wengine, pia kumbe Mungu wa mbinguni anaweza kosa kutusamehe. Msamaha ni jambo la maana sana.
Ningependa kukuambia manufaa ya msamaha kabla niangazie kiroho, wacha nikupatie kiafya. Kuna daktari mmoja aliandika kitabu, anaitwa Caroline Leaf. Aliandika kitabu kuhusiana na msamaha, halafu pia na kuhusiana na tiba ya akili. Akasema kwamba wakati unapoazimu kusamehe ni kama umeamua kutafuta tiba bora ya akili yako. Kuna mishipa ama kuna vitu katika ubongo wako, Kiingereza wanaziita nerves, na wanasema wakati ambapo unaamua kusamehe kitu kinafanyika huwa zinamea vizuri, lakini wakati ambapo umeamua hautasamehe, kuna vitu kama miba zinamea katika akili yako na zinafanya ubongo wako unasinyaa hivi kwamba haukui vizuri, hautashamiri na kuwanda. Basi kunamaanisha kuwa msamaha ni jambo bora sana katika afya yako. Angalia kitabu cha Methali 17:22 kinasema, moyo uliochangamka ni bora kuliko dawa zote ama matibabu yote yale ambayo unaweza tafuta duniani hii. Angalia, sikia nikwambie, wakati ambapo hautasamehe, hauwi mchangamfu, unaweka chuki, unaweka huzuni na hasira, unaweka moyoni mwako kutatizika, maana hujasamehe. Wakati labda sana sana nimetembea katika mashule mengi kuna mashule ya upili na mashule hasa ya university ama mashule wale ambao ni watu wanajiandaa katika kuhitimu na kufanya kazi, ama watu ambao wamemaliza shule wako katika mahusiano. Kuna wengi wananiambia, mchungaji, mimi kuna kijana fulani alichukua msichana wangu, kuna msichana fulani alichukua kijana wangu, mimi siwezi nikamsamehe. Wanaweka chuki moyoni mwao. Kuna wengine anasema kwamba huyu alinifanyia maovu, bwanangu alinifanyia hivi na vile, siwezi nikamsamehe. Mshiriki fulani katika kanisa alifanya hivi na vile, siwezi nikamsamehe. Wacha nikwambie mpendwa, unapoweka chuki ile moyoni mwako inakufanya hauwezi ukaendelea mbele, unakwama mahali ulipo. Msamaha unakusaidia wewe kiakili, msamaha unakusaidia wewe kiafya, msamaha unakusaidia wewe kuendelea katika maisha yako ya kila siku. Hata wafanyabiashara, wakati ambapo hujaamua kusamehe, unaweza kosa mawazo bora ya kuendeleza biashara yako. Mpendwa, ningependa kukukumbusha leo hii, msamaha ni wa maana sana katika maisha yako ya kiroho. Wakati unaposamehe wengine, Biblia inasema kwamba unaposamehe wengine makosa yao, Baba yenu pia wa mbinguni atawasamehe ninyi. Najua mimi na wewe kama binadamu tumepungukiwa. Kitabu cha Warumi 3:23 kinatuambia wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Basi ikiwa tumefanya dhambi, inatupasa tufanye nini? Tuende kwa Mwenyezi Mungu ili kwamba atusamehe. Tuko na tumaini ya kwamba Yesu atakapokuja atatuchukua tupeleke mbinguni. Lakini kama tumeweka chuki mioyoni mwetu, kama hatutaki kusamehe wengine, basi Baba mbinguni atatusamehe? Anatuambia katika kitabu cha Isaya, mimi na mimi ndimi ambaye nakusamehe wewe makosa yako na wala uovu wako sitaukumbuka kamwe. Lakini angalia, mimi na wewe tulio wanadamu tunakosana, hatutaki kusameheana. Je, tunatarajia huyu Mwenyezi Mungu atusamehe? Je, tunatarajia mibaraka kwa Mwenyezi Mungu? Huende ikawa kuna swala ambalo umekuwa ukilitafuta sana na hujakuwa ukilipata. Huende ikawa kuna jambo limekuwa likikutatiza sana. Huende ikawa ni kwa sababu hujasamehe. Labda uhusiano wako haujakuwa bora vizuri kwa sababu haujakuwa ukisamehe. Labda masomo hujakuwa ukipita vizuri kwa sababu haujakuwa ukisamehe. Ningependa kukuletea huyu Yesu Kristo siku ya leo ambaye ana uwezo wa kusamehe. Sikia jinsi anavyosema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Kumbuka nimekwambia kwamba nazungumzia kuhusu msamaha na nikakusomea kwamba msamaha ni jambo la maana sana. Wakati mwingi tunalipuzia na kuliona hili, mbona ni jambo dogo sana hili, lakini ni jambo la msingi sana la kutufanya sisi tuweze kuendelea maishani yetu. Sikia Biblia inasema. Waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza. Wacha tuanzie mstari wa 8. Nasema, tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe wala kweli haimo ndani yetu. Kwa hivyo sisi ni wenye dhambi, tunahitaji msamaha. Tunamhitaji zaidi huyu Yesu Kristo. Haya, sikiza sasa mstari wa 10 nasema, Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Kwa hivyo hatuwezi sema kwamba sisi hatuna dhambi. Kwa hivyo hatuwezi sema kwamba hatujawahi tenda dhambi. Hata ikiwa ni nani, huwezi sema kwamba hujatenda dhambi. Sisi sote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, kwa hivyo ni binadamu ambao tunaweza tenda dhambi. Sasa sikia tumaini. Sikia hili tumaini mpendwa. Sikia hili tumaini katika waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 9. Sikia, ni fungu ambalo nalipenda sana. Anasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Sikia, tukiziungama dhambi zetu, yupo tayari kutusamehe. Tukiomba msamaha, yupo tayari kutusamehe. Mungu yuko tayari kutusafisha dhambi zetu zote. Lakini swala ambalo ningependa kukuuliza, je, wewe uko tayari kusamehe yule rafiki yako? Uko tayari kusamehe yule jirani yako? Uko tayari kusamehe yule mpenzi wako? Uko tayari kusamehe mwalimu wako? Uko tayari kusamehe mfanyaji kazi mwenzako? Naamini ya kwamba jibu lako ni ndio. Maana tungetaka kuendelea kiroho. Maana tungetaka pia sisi Mwenyezi Mungu atusamehe. Sikia. Daktari yule ambaye nimekutajia ambaye anasema kwamba wakati ambapo hatusamehe, katika akilini mwetu kuna kitu kama miba huwa inamea. Kiingereza wanaita dendrites. Kwa dendrites anasema kuna mea thorns. Kitabu inaitwa Who Switched Off My Brain. Imeandikwa na Dr. Caroline Leaf. Anasema wakati ambapo hausamehe, kuna miba inapomea na kufanya ubongo ule kusinyaa. Hata pengine kama haukukuwa mgonjwa, unaweza kuwa mgonjwa. Lakini wakati ambapo umesamehe, ukishaamua tu kusamehe, bas kuna muujiza wa kipekee ambao unaotokea pale. Na ni Mungu ameandika ikaweze kuwa vile ya kwamba miba ile inasinyaa, halafu ubongo wako unakuwa siku baada ya nyingine. Ubongo wako unaendelea kuongezeka, unakuta kwamba unakumbuka mambo mengi. Kama umeweka chuki moyoni mwako, hautaki kusamehe, utajikuta kwamba unasahau wakati mwingi. Lakini mpenzi, ningependa kukwambia kwamba tuko na tumaini. Tuko na tumaini hivi kwamba ile wakati tu ukiamua unataka kusamehe, wakati tu ukiamua kwamba unataka kubadilika, wakati tu ukiamua kwamba unataka kugeuka, wakati tu ukiamua kwamba unataka kuacha yale maisha ambayo si ya kumpendeza Mwenyezi Mungu na kuamua kusamehe, basi maisha yako hubadilika. Niko na ushuhuda. Kuna wakati pia mimi nilikuwa nimekosana na mtu, nasema kwa hili mimi hapana. Haya yote tunaweza elewana,